J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wakati mwingine tena karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Niko na Dominic Salamba, tunaenda kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania, na kikubwa uzi wa Simba Sports Club. Kesho litakiwa kuzinduliwa, lakini imepelekwa tarehe 30, na kikubwa pia tunaenda kuzungumzia vile ambavyo Clement Mzize anabakia ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Dominic Salamba, habari?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Tuzungumzie moja kwa moja uzi wa Simba Sports Club. Baada ya uzi wa Young Africans kuzinduliwa, tukashuhudia mtandaoni pia kumeibuka na uzi wa Simba Sports Club ambapo bado Simba hajauzindua, ni kama umevuja. Kwa tuanzie hapo. Hii inaleta athari gani kwa Simba Sports Club?
Mimi nafikiri kwanza, athari ya kwanza ni kwenda kupoteza nguvu ya kibiashara, kwa sababu biashara ya jezi ni kama biashara niseme kitu gani, yani ni kitu ambacho kinaendana na hisia, kitu ambacho kinaendana na miemko na tension ya watu wakiwa na shauku kutaka kitu kuweza kukiona. Kwa hiyo unakuwa unapiga promo muda mrefu, watu unawajenga kiu, unawajenga hamasa, unawajenga hamu. Kwa hiyo ikifika siku ya kuja kulaunch, maana yake kila mtu anakuwa anatamani aweze kuona. Wakati mwingine hata ule nafasi ya kuweza kuona kama kuna mapungufu huwezi kuyaona, kwa sababu inakuwa ni kitu ambacho kimeonekana pale tayari, ipo kwenye maduka, biashara inafanyika. Sasa unapokwenda kutoa kabla ya muda, maana yake ni kwamba unatoa room ya watu kwenda kufanya yani kuweza kuona makosa, kuweza kukosoa. Kwa hiyo kuna watu wengine, yani kuna mtu ananunua jezi si kwa sababu nzuri, ananunua jezi kwa sababu tu fulani amevaa pale, amepiga picha, ananunua. Sasa ukishaanza kuitoa makosa wakati jezi yenyewe haijatoka, kuna watu wengi unaanza kuwarudisha nyuma. Unajua watu wengi hawajui vitu vizuri wala vitu vibaya, isipokuwa wanaaminishwa na watu wanaowaamini. Ndio maana ya dunia. Yaani kuna mtu anaweza akamchukia mtu kwa sababu tu mtu anayempenda yule mtu ampendi. Anaweza akapenda kitu. Kwa hiyo kuna hilo kundi la watu wengi ambao kuna watu ambao wanakuwa na lead. Akisema kitu hiki correct ni correct. Naona. Kwa hiyo nafikiri kwa kuweza kutoa jezi mapema watu waweze ambao zinaweza kuvuja, itapelekea watu wengi kuweza kukosa mudi na ile hamu, na hata hiyo siku ya tukio. Sasa unakwenda kutangaza nini? Yaani nini maana ya exclusive ya events wakati tayari kila kitu kinafahamika? Kwa hiyo nafikiri ni imeshusha thamani ya jezi, lakini pia imeweza kwenda kumharibia yani ile nasema mapato mdhabuni wa jezi ambaye haitegemea kupata kitu kizuri kupitia hizi jezi.
Mpaka jezi zinatoka kwa wewe unavyohisi Dominic Salamba, ni labda kitu ambacho kimetokea ndani ya Simba au upande wa mzabuni?
Katika hali ya kawaida katika mazingira kama hayo unashindwa nani wa kumlaumu. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza, jezi ni asset ambayo inasimamiwa na pande mbili. Manake kuna upande wa mzabuni, sio mwekezaji, alafu kuna upande wa klabu. Mzabuni anakuwa ana plani yake kwamba anategemea kutoa jezi ya namna hii, lakini kuna wakati atahitaji kuweza kupata upande wa pili kuweza kujua ni sponsor gani ambao aweze kuwaweka wakae mahali gani. Kwa hiyo kuna mashauriano baina ya klabu na mzabuni. Kwa hiyo wote wawili wanakuwa wana iko chance ya kuweza kuona jezi mpaka inatengenezwa, waweze kuangalia ubora, kwa sababu ni huu ni mkataba. Klabu inategemea ipate kitu kutoka kwa mzabuni, mzabuni anategemea auze apate kitu. Kwa hiyo lazima pawe pana win-win situation, lakini pia kuweza kuangalia na kuweza kujiridhisha kwenye kila hatua. Kwa hiyo wote wawili walikuwa wana information ya hizi jezi, lakini mwenye jezi kwa maana mzabuni yeye hawezi kuvujisha wakati ni biashara yake. Kwa hiyo obviously watakuwa ni watu wa upande wa klabu wasioitakia mema klabu kwa namna moja ama nyingine, ndio watakuwa wamevujisha, na lengo la kuvujisha siamini kwamba ni kwenda kutaka pengine kutaka tu kuichafua Simba, ni mambo ya kibiashara wakati mwingine. Kwa pengine mzabuni aliyopo kuna watu walikuwa hawataki aweze kupata nafasi, kuna watu walikuwa wanataka waweze kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo unamtia hasara, avunjike moyo, ashindwe kuendelea, aachie tenda kama wengine waliachia, walikuwa wanavunja bei, walikuwa Sunderland, wote wameachia, ameingia. Walikuwa nafikiri hii ni bato ya kuwania mkate kupitia kwa jezi za Simba.
Na tukiangalia kwa mzabuni aliweka pesa nyingi sana, na Pengine kilichotokea wana Simba wakikutarajia, yani muonekano wa jezi kutokana na mzabuni vile ambavyo amewekeza na baadaye akaona jezi za pre-season.
Sasa kwa sababu unajua kwanza jezi tumeangalia kwenye picha. Ni picha. Na picha yenyewe mpigwa chini. Simu yenyewe ya kawaida kwenye sakafu. Kwa hiyo huwezi ukajaji kwamba ni mbaya au nzuri kwa sababu kutokana na mazingira. Na hata kama ingekuwa ni kwenye kamera nzuri, jezi ina sifa zaidi ya kuiona kwenye picha. Kuna kuangalia ile hali yake ikoje, kitambaa kikoje, vitu vingi. Kwa nafikiri kama ingekuwa tupata nafasi ya kuweza kuiona physically kama ambavyo tunaiona leo ya Yanga, ndio tulikuwa na nafasi ya kuweza kusema ni nzuri au mbaya. Wewe unajua hizi kamera inaweza ikafifisha, inaweza ikazidisha. Hata wenyewe wanaona kwenye mambo ya nini, tunaona mabinti wana mambo yao ya nini ya kujisnap haya. Mtu anaweza akajisnap ukaona kama mzungu, kumbe ndugu yangu Fina anatokea Chanika huko, sio vile. Unaona hizi snap. Kwa hiyo simu zina vitu vingi, mtu anaweza akaenda akaitengeneza ukamuona mzungu, kumbe ni Fina tu ambaye yuko zake hapo mjini, unamuona. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi tukaanza kucomment hapa kwamba ni jezi nzuri au mbaya kwa sababu tumeona kwenye picha. Lakini kwa mimi nilivyoiangalia nafikiri sijajua kwa itaka itakuwaje, lakini ni jezi ambayo ni ya kawaida na pengine waliamua kuja kitofauti na staili ambayo watu wengi pengine wangeweza kuipenda. Kuna jezi moja itoka ya Manchester United ilikuwa ile kama pundamilia, jezi watu walisema jezi mbaya, ndio jezi ambayo iliuzwa kuliko jezi nyingine yoyote. Kwa wakati mwingine mapenzi ya watu yako tofauti. Unaweza ukatoa kitu watu wakaona kibaya, ndio watu wakakipenda, kikaenda kushika sokoni na vitu vingine vingi.
Simba amepeleka uzinduzi tarehe 30, lakini kuna na Simba wanaamini kama ile sio jezi yao. Kwa hiki ambacho kimetokea kupeleka tukio mbele, nadhani labda kuna namna yoyote ambayo inaweza kufanyika au bado hali itaendelea kuwa vile vile kwamba jezi itayotoka ni ile ile ambayo unaiona.
Mimi kwa uzoefu wangu nafikiri Simba watabadilisha jezi. Na ndio maana wameamua kupeleka mbele. Wataprint jezi zingine, sio zile ambazo walikuwa. Unajua obviously hivi vitu vinakuwa vina cuts au vina yani vina nitumie level gani? Yaani kuna hatua au kuna aina. Unakuwa na level 1, unakuwa na level 2, unakuwa na level 3 mpaka level 4. Kwamba jezi yangu unapeka option. Option ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Hii ni seti moja. Kwa maana jezi ya nyumbani, ya ugenini na ya jezi namba 3. Seti ya kwanza watu tuondoke na hii. Kwa hiyo atakuwa na seti nyingine ya pili. Kwa hiyo kilichotokea kwa kulinda image na biashara yake, sidhani kama anaweza akatoa zile zile. Sababu kitakuwa hakuna haja ya kufanya uzinduzi, hakuna haja ya watu kwenda kuingia kuangalia. Kwa hiyo ninachokiona hapa ni kwamba watakwenda kubadilisha jezi na kuja na sampuli nyingine ambayo walikuwa wameiandaa kama ya akiba.
Upande wa Young Africans wanaendelea kutengeneza ubunifu wakiwa wameshaachana na ambaye alikuwa kibuni hizo jezi. Kwa msimu huu umekiona kitu kipi Dominic Salamba, ikiwa bado hatujafahamu nyuma yao ni nani ambaye amebuni kiki?
Mimi nilichokiona ni kwamba tu wameamua kurudi kwenye uhalisia wa rangi za klabu yao. Unajua hapo nyuma palikuwa pana changamoto wakizungumza, of course hatuwezi tukaacha kumzungumzia mtu kama Sheria Ngowi. Ni miongoni mwa watu ambao wataendelea kubakia kwenye historia ya mpira, hasa kwenye kuongeza thamani ya jezi. Ndio mtu pekee ambaye alikuja aka add value kwenye jezi. Yanga ndio alikuwa timu ya kwanza kuuza jezi nafikiri 35,000. Baadaye wakapanda mpaka 50,000 na kuendelea. Nini ni Sheria Ngowi? Alikuja akaleta ubunifu, akaleta historia, akaleta mapambo kwenye jezi, zikaenda zikakubalika na zikavaliwa maeneo mengi. Hasa ni kama mwanzilishi wa hili jambo. Imefika hatua ameweza kuondoka, kwa hiyo wanarudi katika uhalisia, kwa maana kwamba wakati wa Sheria ilikuwa ukiona sometimes Yanga unaona kama kuna rangi ya gold, unakuta kuna rangi nyeupe kidogo, wakati mwingine siku kuna blue fulani. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanafuatilia historia hizi timu wakaona kwamba hapana, mbona tunahama kwenye utamaduni tuliojiwekea. Maana unapoizungumzia Yanga huwezi kuwa ukisema tunayo tu Yanga unazungumzia kijani na njano na nyeusi. Ukisema tu Simba nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo hizi rangi zenyewe tu, yani rangi tu zinakuonyesha. Ukivaa tu nguo nyekundu wewe ni Simba, njano wewe ni Yanga. Kwa hiyo kuna rangi ndio imechukua identity apart from vitu vingine vyote ambavyo vipo. Kwa hiyo ambacho nimeona sasa hizi wameamua kurudi kwenye ile asili ya rangi zao, kwa maana kutoa rangi ya kijani ambayo ndio rangi yao, rangi ya njano ambayo ndio rangi yao asili, na rangi nyeusi ambayo ndio rangi yao.
Na tukiangalia kwa upande wa GSM kwenye biashara ya jezi, tunaweza kusema kwa miaka hii ambayo alianza kufanya kazi na Young Africans, tunaweza kusema yeye ndo amefanikiwa kwa asilimia kubwa tofauti na ambao wanachukua uzabuni kwenye timu nyingine.
Of course kafanikiwa na vitu viko wazi, na hata kwenye biashara, na hata ukienda kuuliza wazabuni wenyewe ambao wapita wa Simba, kwa waulize, mimi nafanya biashara ya jezi, nauza za timu zote, nauza jezi na maduka yangu nauza jezi za Simba, za Azam. Jezi Yanga ndio inanunuliwa sana. Yaani unaweza ukachukua pesa za Yanga let's say pisi 300, sawa, alafu ukachukua Simba pisi 100, ukachukua Azam pengine pisi 100 na ukaziweka pale, Yanga 300 zikaisha, zingine zikabakia, ukaanza kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga si kwamba tu wako wengi, hapana, lakini wanapenda kuvaa jezi zao. Mashabiki wa Simba kidogo wana uzito. Yaani ninachokwambia, hata ukimfuata Sunderland kwa mfano, ukamfuata mtu kama Vunja Bei, kamuulize, atakwambia kinachokwambia kwamba mashabiki wa Simba hawapendi kuvaa jezi zao. Sawa, tofauti na mashabiki wa Yanga ambao ukiangalia wanapenda kuvaa jezi zao na wanapenda vitu vyao yani. Naona kuna kipindi Yanga ilikuwa ni mbovu. Mpaka wengine wananiambia pengine Yanga anafanya vizuri. Kuna kipindi ile Yanga ya kina Nyika ile mzee Nyika Yanga walikuwa wanatoa jezi mpaka 10 kwa msimu, nakumbuka. Lakini bado walikuwa wanavaa. Yaani timu yao mbovu wanavaa. Kwa hiyo nafikiri kuna utamaduni ambao Yanga wameutengeneza na product zao. Kwa hiyo GSM anafanya biashara nzuri na inapokelewa kwa wadau, ndio maana ukiangalia saizi karibia kila mtu ukitembea mtaani ameshavaa jezi ya Yanga kwa saizi.
Tumalizie kwenye hili Dominic Salamba, nje ya jezi Clement zinakuja kwamba Young Africans wameweza kumbakisha kwa mshahara wa milioni 40. Tunaweza kusema Young Africans itakuwa ni moja kati ya klabu ambayo inalipa mchezaji wa mzao tuseme pesa nyingi zaidi.
Of course Yanga wamekuwa na utamaduni, yani tu itakuwa tu Mzize pengine anakuja kuvunja rekodi ya wenzake waliotangulia, lakini Yanga wamekuwa na hiyo tendency. Huko nyuma alikuwa Mwamnyeto, alichukua gharama kubwa sana miaka ya nyuma, wamekuja kusogea, baadaye wakawa wanataka wampe pesa hela nyingi, akaondoka kaenda Azam, sasa amekuja Mzize. Kwa hiyo wamekuwa wakilipa tu, na sio tu wazawa, ndio klabu ambayo inalipa pesa nyingi kwa wachezaji yani. Ndio klabu ambayo ina thamani kubwa kwa maana ya value ile, ukichukua mtu mmoja mmoja ukaangalia kuanzia kwenye usajili mpaka kwenye mishahara ambayo wamekuwa wakitoa, kwa sababu unapokuwa mchezaji mmoja ambaye analipa gharama kubwa, anakwenda kupandisha mishahara ya wengine. Yaani huwezi kuwa na mtu unampa milioni 60 kwa mwezi, alafu mwingine milioni 3, alafu timu moja. Hapana. Kwa mishahara yao ilishuti walipoanza kung'ang'ania wakina Azizi, wakina Diarra kubaki, wakina Pacome. Kwa unapoongeza hawa ili usitengeze gepu kubwa, lazima pana uwiano. Kwa hiyo saizi ndio miongoni mwa timu ambazo zinalipa vizuri katika Tanzania.
Kwa upande wa thamani yake tumeweza kusikia kuna baadhi ya watu ambao wale wale wakung'ang'ania kusema kwamba asiuzwe, wanasema hana hiyo thamani.
Sasa hiyo, unajua hivi vitu tunavyofanya hivi, sio wengine tunafanya uchambuzi kwa maana ya kutaka watu wajue mpira, kutaka watu wajue habari na kuwapa wigo mpana wa kuweza kudadavua mambo. Lakini kuna wengine wanafanya hivi vitu kwa maana aseme hapa kuna watu kule wamsifie, wamkumbuke kwenye ufalme, baadaye wampigie simu, naomba namba yako ya Tigo Pesa. Njoo sehemu fulani, wapo. Yaani tuko humu kwenye hizi kazi. Kwa hiyo inategemea na milengo ya watu. Kwa hiyo mimi wakati mwingi sipendi kuwazungumzia hao watu. Ndio maana mtu leo bila aibu leo anaweza kaongea A, kesha kaongea B, kesho kutwa kaongea C na ajali, kwa sababu tu ya kile ambacho yeye anaona kwamba kipo sahihi kwa wakati huo, na kuna watu ambao anakuwa anawalenga. Kwa hiyo ukiwa ni mtu namna hiyo, maana yake utakosa standards, utakosa kuwa na msimamo, kitu ambacho mimi kwangu hakina nafasi. Mimi ninazungumza mpira kwa sababu ni kitu ambacho ninakifuatilia, ni kitu ambacho ninakijua na nimesoma. Kwa hiyo nina haki ya kuweza kuzungumzia as much as your knowledge ya kutosha ninayo. Kwa hiyo nitasimama kuzungumza kama inavyotakiwa kuzungumza. Kwa hiyo issue ya Mzize hakukuwa na sababu ya kuanza kuishambulia klabu wakati klabu ilikuwa ina haki zote za msingi na walikuwa wamemsaini mkataba. Kama waligundua kwamba wasimamizi wake Mzize alikuwa ana harufu harufu ya kufanya biashara kwenye mkataba wake, wangeweka clause nyingi tu kwamba sisi huyu yuko hapa, lakini inawezekana kama ikitokea timu tuweke clause ya kuweza kumnunua itakuwa kiasi. Wanaweka vitu kama hivi vinakuwepo na watu wanaweza kuviheshimu. Yanga wangeweza kuviheshimu, lakini inawezekana ukawa leo hii umemchukua, natoa mfano ngaje hauna uhusiano sana na hiki ninachokizungumza, umemchukua mwanao umeenda umemwezesha kwa mtu binti, mahali ametoa labda milioni 1, alafu watu washaipa mali, ameshamchukua binti, kesho anatokea mwingine ndugu yako kama ni ima, sababu nataka nimue mwanao na milioni 10, na bwana hebu mwache mwanangu tena. Biashara hiyo haipo. Kwa hiyo nafikiri lazima tuheshimu mazingira ya mikataba iliyopo. Ujue mawakala siku zote mimi nasema ni kama ni madalali, mawakala. Dalali yeye anapokupangisha kwenye chumba au nyumba, anatamani usikie umegombana unahama. Ili ukihama utampigia simu, hapo unapotoka ataleta mtu mwingine, kule unakokwenda atatafuta mtu mwingine. Kwa hiyo ukiwa mpangaji ambaye unahama mara kwa mara anakupenda kwa sababu unampa hela. Akienda kwa anachukua sio kodi ya mwezi mmoja, huko na mwezi mmoja. Kwa hiyo anakuwa anakupenda na mnakuwa na ushirikiano. Lakini anakwenda kupangisha nyumba, unakaa miaka 10 hujampigia simu, ndio mawakala walio wengi. Kwa mawakala anapenda mchezaji awe anahama. Yeye anapohama pale ana agency fee inaingia.
Inaingia hapa, inaingia hapa. Kwa hiyo ukienda sehemu, kwa hiyo lazima tu ndio hata kuna baadhi nyingine shangaa mtu anaingia sehemu na usipokuwa makini wanakutengenezea mgogoro na klabu, mnagombana, chezi ili tu mkataba uvunjike, ukishavunjika ameondoka hivyo. Kwa hiyo lazima tuangalie aina ya watu ambao tunakuwa tunafanya nao kazi kwa maana ya mawakala, lakini pia lazima tuangalie misingi, lakini tuangalie na sheria zinasemaje kuweza kulinda mikataba yote kwa maana ya timu na mchezaji pia.
Nikushukuru kwa time yako Dominic Salamba.
Asante sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.